Mother, utakufa kesho.
Eh. Ate nitakuwa kesho.
Kesho utakufa mother.
Mimi nikuwe kesho.
Si ndio?
Kwa nini?
Kwa sababu bibi wa kwanza amekupeleka kwa wachawi.
Eh. Eh. Ukweli.
Akasema ni wewe unafanya asipate mtoto mwingine isipokuwa Kendi.
Eh. Eh. Eh.
Sasa akaambiwa na mchawi lazima damu yako ipelekwe.
Eh. Woo!
Eh?
Ate damu yangu apelekwe.
Itapelekwa.
Eh.
Hiyo damu lazima unaona unafanya mpaka ninacheka na nikifiakulia hii mother.
Eh.
He, nakwambia ilisemekana wewe kukufa utakufa ndo apate mtoto.
Damu yangu apelekwe wapi? Woo!
Nilikwambia ni mchawi haukunisikia.
Damu yangu apelekwe wapi?
Yeah.
Eh? Ate?
Si ndio?
Eh?
Sasa nilikuwa nimekuja hapa ndo tupange mambo vizuri.
Eh.
Tupange mambo. Unajua mimi ni mzuri.
Eh.
Wanasemanga mimi ni mbaya lakini watu wanajua mimi ni mzuri sana. Hiyo ni kitu hata inajulikana.
Eh. Eh.
Hata kwa Biblia Mungu ameandika watu wazuri wataenda mbinguni.
Eh. Eh. Eh.
Sasa huyu mtu tupange tumfukuze.
Eh. Mm.
Hey, unasikia?
Ate? Mm.
Lazima tumfukuze ndo ndani yako ama unataka damu yako ipelekwe.
Mm. Hapana, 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 hapana.
Hea.
Damu yangu hapana, enda.
Si ndio? Sasa lazima huyu afukuzwe.
Eh. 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 Eh.
Na hata Kendi aende.
Mm.
Si ndio? Kwa sababu wao ni wote wawili.
Eh.
Sasa unajua alisema ataanza na wewe, aende kwa bwana yako, aende kwa bwana yetu, alafu akuje kwangu.
Eh. Eh. Woi, Mungu wangu. Eh. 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 Woi, Mungu wangu.
Lakini mimi tufyakwa.
Eh.
Holy Ghost fire.
Eh.
Holy Ghost fire. Mimi hawezi nifikia mimi.
Woi. Woi, Mungu wangu.
Mimi hawezi nifikia.
Eh. Eh.
Sasa ni wewe amesema ndani yako itaenda.
Hapana, hapana, hapana. Mimi hapana, damu yangu enda.
Eh? Sasa unataka tufanye nini?
Mimi hapana. Mimi nilikuwa nafikiria hivi. Lakini sasa hebu nikuulize. Damu yangu mimi nikupe? Oi, hapana.
Sasa
Mimi nilikuwa nataka mama Kendi. Nilikuwa nataka Kendi sana na mupenda kama mtoto.
Utampenda na damu yako itakunywa.
Ui, mwathani. Damu yangu iende.
Iende. Sasa mother, venye tutafanya ni huyu mama aende.
Eh, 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 eh,
Lazima huyu mama aende ndio wewe damu yako
eh, eh,
isiende kupelekwa kwa wachawi.
eh,
Kwa sababu na nimesikia we ungesikia jana venye alikuwa anaimba.
eh. Oi, alikuwa anaibaje?
Hey!
Sasa hebu nikuulize.
Hebu nicheke kwanza.
Mm, mm, mm.
Alikuwa anaimba. Ya, mother akufe.
Au!
Unauliza.
Oi, bwana. Oi, Mungu wangu.
Ilikuwa kali.
Mimi nikupe. Mm, mm.
Nakwambia mimi. Guy, hata jana sijalala. Nilikuwa naogopa mother akufe na venye aki mother ni mzuri, alikuja akanipokea vizuri, halafu mimi nikufe.
Sasa mimi mnataka kuniua.
Ai.
Mimi na vile nimeng'ang'ana akikuwalelea.
Sasa venye tutafanya, we mother nitakuacha ufikirie venye utafanya.
Mm, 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 mm.
Kama unataka kukufa uamue. Kama unataka aende uamue, nimeenda.
Oi. Mm. Eh, hapa naenda. Hapa naenda.
Kuulize, kwani kwa hii boma hakuna wakati tutaipata amani?
Eh. Ni nini inasumbua ingine?
Mama mkwe anatusumbua ya kutosha, ameninyanyasa ya kutosha mpaka shule ananiambia sitaenda.
Eh. Kwa nini?
Ananiambia mama yangu ni mchawi, ni mchawi.
Ate ni mchawi? Alijuaje kuwa yeye mama yako ni mchawi?
Siku ingine nilisikia huko kwa barabara akiambia wanawake ati anasikianga mama yangu asubuhi akiongea na lugha hazieleweki.
Anaongea na lugha yenye asieleweki, Roho Mtakatifu ama nini?
Eh. Hapana, venye alikuwa anaiharibu inakaa kama anaongea na lugha zile za washaitani.
Eh. Anaongea na lugha ya washaitani.
Eh.
Kwa nini sasa?
Sasa mi shushu, unajua mimi hata nahisi nimechoka niende nikaolewe.
Hmm? Hapana, hapana, hapana mwana yangu. Haki shosho yangu, hapana enda oleka. Hapana enda oleka, ngojea tutaongea hii maneno. Mimi nitafanya hivi, kama hawa wamama wataelewana, mimi nitafanya hivi.
Mm. Mm. Mm.
Nitaambia kijana yangu, baba yako, si ndio?
Mhm. Mm. Eh.
Nitawaambia afukuse hii. Huyu mwenye amekuja na kuleta usawi afukuzwe.
Eh. Eh. Akuswa aende shushu.
Afukuzwe aende.
Eh.
Mubaki
Na amani.
na amani badala uende kuoleka wewe shosho yangu wewe mdogo. Soma kwanza.
Eh. Masomo muhimu.
Usome kwanza.
Mm.
Usiende kuoleka. Wanaume wanatanganya mtu. Wanatanganya mtu. Soso unatanganywa na wanaume. Watakutanganya. Usiende kuoleka. Tambia baba yako afukuse huyu mwenye amekuja kuwaletea kisirani. Huyu anasema mama yako ni mchawi.
Sana.
Tamwambia nitaongea na yeye.
Nimwambie akuje amfukuze.
Sawa.
Aende. Aache kuwaletea kisirani. Aache kusema nyinyi ni wabaya. Si ndio? Si tutaongea na baba yako.
Mtaongea na yeye kwa sababu anajifanyanga sana, anajitanga msichana ako na miaka 40 na hana mtoto. Eh.
Sasa huyo ni msichana.
Ndivyo anatuambianga tukua na mama.
Anawaambia yeye ni msichana.
Ni msichana na analinga sana na anatembeanga kazi ni kutembea na wababa huko nje.
Na wewe sasa akisema yeye ni msichana, na wewe tutakuita shosho kama mimi.
Sijui shushu sasa hapo eh.
Sasa utafanya hivi, uende endea mama yako. Uende umwambie na muita mimi mama akuje tuongee vizuri, tusikilizane, tuambie baba yako akikuja usiku tumfukuse.
Ma'am,
Kendi?
nikaa unaitwa na shushu hapa, kuna kitu anataka kuzungumza na wewe.
Sawa. Mother, nimekuja.
Umekuja.
Eh.
Sasa mimi nataka kukuambia hivi, bibi ya kijana yangu.
Ehe. Eh.
Si wewe ni mzuri. Na wewe unajua Mungu.
Kabisa. Najuana na Mungu kabisa.
Unajua Mungu.
Eh.
Unaendanga kanisani.
Kabisa na ninaomba.
Unaomba.
Mm.
Wewe nakuuliza, unapenda huyo bibi yao ya bibi mwenzako, unamupenda?
Eh. Sasa siwezi mpenda Madha sababu kila wakati ni kunitusi. Lakini kama angekuja tukae vizuri na amani, anipee heshima na mimi nimpee heshima, ningempenda. Lakini mimi sasa nimechoka. Eh?
Sasa mimi kitu imekasirisha roho yangu, nimesikia nimekasirika.
Eh. Ni nini Madha?
Sababu mnatesa Kendi.
Mm. Kendi,
Kendi mjukuu wangu hataki kwenda shule sababu amekasirika na huyu mama mwenzako.
Eh.
Anasema ataanza shule.
Hapana. Umeongea na yeye?
Nimeongea na yeye, nimemwambia hapana, enda oleka saa hii.
Eh. Eh. Asante sana Madha. Asante sana Madha. Sababu umesaidia sana. Mm.
Sasa ile kitu nimemwambia bwana yako akikuja usiku akitoka kazi
Mm. Eh. Mm. Mm. Ni ukweli. Eh.
tutamwambia abukuse huyu, abukuse aende, abukuse aende, sababu yeye hapana taka kukaa, yeye kuko utesa mtoto.
Eh. Eh. Juu ameshindwa kukaa. Mm. Mm.
Kwa nini?
Eh. Ni vibaya sana.
Kwa nini anamtesa?
Hataki asome.
Kwa nini sasa?
Mm.
Mimi nitakasirika sana, na mimi mama yenu nikasirike, niwapiga na huyu mtu yangu, nipige kila mtu, nimubokose, nimubokose sana.
Mm. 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 Hapana, Madha usitupige, usitupige. Tutataka amani.
Mnataka amani?
Eh.
Kama mnataka amani, mimi hapa naona soso yangu akiteseka, tamubokosa.
Mm. Eh.
Mwende nibaki na mojoko yangu na mtoto yangu.
Mm.
Musikilizane ama tumubokose.
Mm.
Ama wewe unaona aje?
Mimi naweza taka tushirikiane na yeye, lakini sasa hata yeye lazima afanye kitu yenye inafaa, akae hapa kwa amani, sio kila wakati ni kutusiana, kila wakati ni kupiga Kendi. Sasa mimi unaona nitakasirika na nitasikia vibaya. Hata kama mimi nimeokoka na napenda Mungu, kuna mambo mengine siwezi itikia anifanyie. Sasa ndio nasikia vibaya na nimefurahi sana kama umeongelesha Kendi. Juu hata Kendi nilikuwa naona anakaa maisha yake inakaa vibaya na hakuwa anafurahia juu ya ile mambo yenye inatendeka hapa. Asante sana Madha kwa kunisikiliza.
Sasa wewe kitu ile nitakwambia, unaenda kanisani, unaomba Mungu.
Mm, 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 kabisa.
Si unajua kuomba Mungu? Uombe Mungu huyu bibi mwenzako huyu hasa abadilike.
Mm, mm. Abadilike kabisa.
Abadilike akuwe mtu wa Mungu na afanye nini?
Mm,
Apate mtoto.
mm, mm.
Kama hatasikia hiyo, afanye nini?
Aende.
Aende.
Eh, kabisa tumfukuze.
Tumukose yeye. Aende badala ya Kendi kwenda kuoleka.
Mm. Eh, eh.
Si ndio? Mwende muishi na amani.
Tukaishi na amani.
Hivyo sasa.
Asante Madha.